Guys, karibuni kwenye chaneli yetu katika kipindi chetu cha Letstalk. Kwa majina naitwa Angela Swai. Karibuni sana. Kama wewe ni mgeni, karibu. Please, please my people, naomba msisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Leo tunaenda kujifunza juu ya mguu kifundo na tutakuwa tuko na Dr. Hemed Musa, mtaalamu wa mazoezi ya viungo na tiba tengamaa. Ataenda kutufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na mguu kifundo. Karibuni sana. Daktari, naomba utueleze nini maana ya mguu kifundo?
Mguu kifundo ni tatizo la kuzaliwa nalo ambalo kitaalamu linajulikana kama talipes equinovarus. Tatizo hili lipo kwenye unyayo wa mtoto. Unyayo ni tatizo hili, kwanza unaangalia upande wa mguu mwingine na unyayo huu unanyokea kwenda chini. Hivyo mtoto mwenye tatizo hili, ikiwa miguu yake yote miwili na tatizo hili, nyayo zake zitakuwa kama zinaangaliana. Upande ule unaokanyaga unaangalia mguu wa pili. Na ikiwa mtoto huyu atasimamishwa, mguu wake utakuwa unakanyaga sehemu ya pembeni ya unyayo, ama mguu huu utakuwa unakanyaga sehemu ya juu ya unyayo. Sehemu ile ambayo kikawaida inakanyaga chini, yenyewe itakuwa inaangalia juu.
Okay, asante. Sababu zipi ambazo zinasababisha mguu kifundo?
Mpaka sasa kitaalamu, sababu kuu inayosababisha mguu kifundo haijajulikana, ila zipo sababu ambazo ni viashiria kwa maana ya risk factors. Mojawapo ikiwa ni historia kwenye familia. Tumeona kwamba familia yenye mguu kifundo inaweza pia kupata mtoto mwingine mwenye tatizo hilo. Na katika mahojiano na baadhi ya wazazi, wapo wanaosema kwamba kwenye familia yao ama kwenye ukoo wao alishawahi kutokea mtu mwingine mwenye tatizo kama hilo. Sababu ya pili ni matatizo ya kuzaliwa nayo. Kuna matatizo ambayo mtoto anazaliwa nayo yanapatana na mguu kifundo. Mojawapo ikiwa ni spina bifida kwa maana ya mgongo wazi. Tatizo hili pia linaweza kuja na tatizo la mguu kifundo kwa pamoja.
Okay. Okay.
Tatizo la hydrocephalus ama kichwa kikubwa. Tatizo hili pia kwa baadhi ya watoto wamekuja na tatizo la mguu kifundo pia. Sababu nyingine ni mazingira. Mama mjamzito ama mama anayetegemea kubeba mimba anapojihusisha na ulevi ama uvutaji wa sigara anaweza kupata mtoto mwenye mguu kifundo.
Okay.
Lakini pia mama huyu ikiwa atakuwa na upungufu wa madini ya foliki anaweza kupata mtoto mwenye tatizo la mguu kifundo.
Sawa sawa. Na matibabu yake yakoje? Matibabu ya mtoto mwenye mguu kifundo yanakuwaje?
Matibabu ya mguu kifundo yapo katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kunyoosha unyayo wa mtoto. Hatua ya pili ni operesheni ndogo kwenye msuli wa nyuma wa unaounganisha mguu na unyayo. Na hatua ya tatu ambayo mara nyingi inakuwa mguu wa mtoto umeshanyoka ni hatua ya kuzuia mguu wa mtoto huyu usirudi kwenye tatizo alilokuwa nalo mwanzoni.
Na mtoto anapopata matibabu haya ya mguu kifundo anaweza akapona kabisa na kutembea kawaida?
Ndiyo, tatizo la mguu kifundo likiwahiwa mapema linakwisha na mtoto anaweza kutembea vizuri.
Matibabu haya yanaweza akachukua muda gani haswa mpaka mtoto kupona?
Muda wa matibabu inategemea na ukubwa wa tatizo. Kama tatizo la mtoto sio kubwa sana, anaweza akachukua ndani ya mwezi mmoja mguu kunyoka, anabaki kwenye ile hatua ya kuzuia mguu usirudi mwanzoni. Lakini kama tatizo ni kubwa, matibabu yanaweza kuchukua mpaka miezi 6. Lakini pia itategemea na hatua ambayo mtoto alikuwa amefikia. Mtoto akiwahi matibabu katika uchanga wake anapona mapema kuliko mtoto ambaye alisha kuwa na tatizo hili na huenda akawa ameshaanza kusimama na kutembea.
Daktari, kuna mahali hapo nimeona unasema mguu usirudi kwenye kama zamani. Ina maana mzazi atakapoacha matibabu ule mguu unarudi kama kawaida?
Ndiyo, kitaalamu mtoto anapopona anatakiwa awekwe kwenye mazingira ambayo mguu wake unakuwa katika ule usawa Kabla hajafikia umri wa miaka 4 mpaka 5. Ina maana kwamba ataponyooka mguu alafu akashindwa kufuata zile kanuni za kuzuia mguu usirudi kule ulipokuwa, bado mtoto huyu anaweza akarudiwa na tatizo lile. Lakini tunaamini kabisa kwamba ikiwa atafata masharti vizuri kabla ya kufika umri wa miaka 4 mpaka 5, mtoto huyu hatarudiwa tena na tatizo hili.
Okay. Kwa uelewa wako na muda wako ambao umefanya kazi hii ya watoto haswa wenye mguu kifundo, jamii inaelewa vipi haswa juu ya mguu kifundo?
Jamii yetu kwa kiasi kikubwa bado wanauelewa finyu wa tatizo la mguu kifundo. Wapo wanaohisi kwamba hizo ni laana, wapo wanaohisi kwamba kuna uchawi, lakini wapo wanaohisi kwamba tatizo hili wakienda kwenye huduma za afya litakwisha.
Okay, sasa na una ushauri gani kwa jamii yetu haswa kwa watoto wenye wazazi ambao wanabeba ujauzito na wazazi ambao tayari wana watoto wenye mguu kifundo?
Kwa wazazi ambao wana ujauzito ama wanategemea kupata ujauzito, na washauri sana wawahi kliniki mapema. Zipo huduma ambazo watazipata mapema zitawasaidia kuzuia tatizo hili. Na wazazi ambao tayari mtoto ana mguu kifundo, na washauri kwamba wawahi huduma mapema, tatizo hili linatibika.
Asante sana daktari, natumaini kupitia hii video watu wengi watakuwa wamejifunza juu ya mguu kifundo.